Karibu papa.
Uko hapa?
Ndio papa.
Oh, na mie minarudia. Hiyo uzalisha tushinda kabisa.
Aha, papa maraba. Mbona tengeneza kiti mzuri papa? Siko lupengo.
Kiti mwisha songa.
Ndio papa. Zamani natusha kula.
Na njale na nikamatia kule. Mimi natumika, bana niongezea kazi. Kazi ya asubuhi, kazi ya mchana, sasa ya magharibi, mimi nabatoroka.
Ema bako nako neza pumuzika. Abako nako neza pumuzika.
Abajue vile.
Eh,
Bana nipatia makazi, maki kazi ya watu watatu ndio bananipatia.
bako na kwacha pumuzika nolisha kuwa muzee pashe tumika tena sana.
Waegwengi kwa biko na akili hata saa yako. Bilaga sasa. Uko hapa tu.
Niko hapa papa.
Mbona amfanya hata movement?
Movement iko kule kumafiga, iko tena sana. Suna kama mimi niko hapa mimi naanza waza gisi ndaenda kwa watu siko tena wako ya vile tu.
Oh. Ule bwana atakuwaka kabisa, atakuwa anapata mwanamke. Unaona?
Ndio papa.
Unaachia nini? Mzazi anakuwa pale na anayua watoto yake.
Ndio.
Wewe ulikomala na abitidi ya mzuri. Mimi siwezi tena Kifaransa. Bilishaanza nishinda.
Miaka ishasogea baba.
Unaona? Wewe mamako alikuwa na haya kuambia, ulishafaa kazi, anakutuma kumai, unaenda.
Ndio.
Anakufa antiko ulikomala saa mtoto wa mshamuka.
Ndio papa.
Ile mangombe ole papa, haezi kufuata bure. Unaona kule kwa unaenda, uko naheshimia bwanako, uko nafanya tu vile vya unafanyaka hapa kunyumba, unamfulia, analamuka ulishampigiaka chakula.
Ndio babangu. Haina problem.
Njo vile vile vya mamako tu anafanyaka.
Ndio papa.
Kama ufe vile. Hapa kesho nisikuona unarudia kunyumba.
Papa ndakuwa na vifaa. Shauri yako mimi nasikia.
Juu ndeza unaona narudia hapa, au unaona vitu hivi wananitupia. Ni juu ya nini? Kusipoheshimia bwana.
Namheshimia sana baba.
Ule njoo alishakuwa wewe, mfupa mfupa yako.
Ndio papa.
Manake ujikaze ubakie tu vile gisi unakuwaka mpole, isikuwe sio unafika kule juu ule bwana ikoseko na bumakuta, kiburi anze panda, anze mjibia anasema ulishakuwa kube au ushakuwa kuzede. Haiko bien.
Ndio papa.
Yafona kwa msikiliza, Unafanana mamako.
Ndio baba. Mimi nasikia papa.
Vile tu ndio shauri ya mie mimi nakupatia.
Mimi nashukia kwa ile shauri yako babangu, mimi nashukuru.
Unaona na mie mimi naingia sasa kwa kule miende nishanje. Ile kazi isha nishinda sana, mimi naingia mafia.
Uko natumika yotaweza papa, ushazeeka, miaka ishasogea uko natumika vya mingi mingi.
Mafia unaona?
Papa.
Baraka hii Mungu alinipatiaka.
Papa mara.
Mimi nakula mali. Ni juu nijiheshimie.
Ndio baba.
Je suis Tenganya tâté, ne lâche pas. Je suis Tenganya tâté, comédien bien dans ma peau. Quand j'entre en scène, je sais faire rire et pleurer d'un mot. Je porte mes rôles au front, drame au cœur, humour en main. Chaque regard dans la salle me dit continue, va plus loin. Je tombe, je me relève.
Dazawa, mi sina confiance na urafiki yako mwenyewe unakuwa naleta leta hapa kila siku.
Rafiki yangu gani tena ule na wele peti?
Uda Charline mwenye ushaanza jiti yako huyu. Mtu mimi namkutana 1h30 na bofu.
Sinjo mshongo wangu ule.
Mushongo, lakini unapaswa kuwa na akili na barafiki ya leo. Mi sina tena confiance nabo.
Ni mfea tena le peti, ni mubadilishe. Ndoa ishafika hapa kesho, hapa kesho mimi nalunga. Shanda mbadilisha mshongo na isha kuwa prepare.
Mem, si wewe peke unapashwa tuyua kama huyu ndio iko nanifanyia vya mzuri ama iko na ingine njia.
Mimi siwazi kashalia anaweza fa vya mbaya, siwazi hata.
Sawa, wewe uendelee tu naye, siku tu yenye atakufanyaka surprise utashangala.
Siwazi.
Si mimi ndio ni kwa kwambie.
Maki ona muogopa pale.
Mimi namuogopa 1h30 na saba aliendaka nikaona gisa anapatia bofu kabizu.
Kweli?
Nikasema ema, unjo rafiki yake na dada huyu.
Hakuna probleme pale. Si ni bofre yake na ni bofre yako.